Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa siku nyingine tutakwenda kutazama miongoni mwa majina ya Barhati. Miongoni mwa majina ya Barhati tutatazama jina la Barhati, tutatazama jina la Shamkhahir. Shamkhahir, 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 Shamkhahir. Tutatazama jina hili Shamkhahir. Hili jina lina kazi kubwa sana. Kwanza, jina hili kazi yake ya kwanza ni kufukuza ubaya sehemu yoyote, kufukuza ubaya sehemu yoyote, iwe ni kazini ama sehemu yako ya biashara ama nyumbani kwako. Soma katika maji, mwagia kidogo kidogo sehemu ile ya kazi yako ambao unaona kabisa kuna ubaya ubaya, mwagia kidogo kidogo. Hata kama ni ofisini, chukua maji yako katika chupa, somea Shamkhahir, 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 somea kwa idadi ambayo mimi nitakwambia insha Allah, kisha utamwagia mwagia pale. Wallahi, kama ni uadui ni ubaya, basi utakuwa wenye kutoweka. Kama ni sehemu ya biashara ama kazini kwako, maana yake hata kwenye hizi ofisi, ndugu yangu, kwenye hizi ofisi tunazofanya hizi ofisi, lakini bado zina ubaya. Kuna mambo mengi mabaya mabaya yanafanyika humo. Sasa basi, sehemu ambayo yoyote ile, na hata unapotaka kutumia nyumbani, pengine unataka kuhamia katika nyumba mpya, nyumba yako umejenga, kwa hiyo unahitaji kuhamia, basi soma jina hili kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi Allah atakuwekea, atakufukuzia mambo mabaya mabaya katika hiyo nyumba wakati unahamia. Lakini vile vile inawezekana unatoka umepanga nyumba fulani, unahamia kwenye nyumba fulani, nayo unakwenda kupanga, basi pia nayo inatakiwa usome, kwa sababu inafika mahala kuna wapangaji wengine sio watu wazuri katika vyumba vya kupanga hivyo hivyo, lakini bado wanashindilia na majambo yao humo humo, wanashindilia na mizigo yao humo humo. Wanafika mahala kuna wapangaji wanachimba mpaka ndani, wanafukia vitu pasina kuwa mwenye nyumba kujua. Sasa hii ni tabia mbaya na haifai. Sasa ili kuondosha mabalaa, kuondosha mabaya katika nyumba hiyo ambayo wewe unahamia, basi utasoma jina hilo, utasoma jina Shamkhahir, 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 Shamkhahir. Utasoma hilo, maana yake katika lugha ya Kiarabu umekusanya majina haya yafuatayo katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo wewe ukisoma Shamkhahir, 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 ukisoma kwa hiyo utakuwa umesema ya Aliyu, ya Alim, ya Aliyu, ya Alim, ya Aliyu, ya Alim. Utakuwa umesema maneno hayo katika jina hili Shamkhahir, Shamkhahir, Shamkhahir. Kwa hiyo kwa pamoja utakuwa umeyasema majina hayo mawili kwa wakati mmoja utakaposema jina hilo la Shamkhahir. Utasoma mara 41 kwa siku, mara 41 kila siku, mara 41 kila siku, mara 41 kwa muda wa siku 6 insha Allahu Taala. Endapo kama utaweza ukasomea katika maji yako mara 41 kisha ukamwagia katika ile eneo lako, katika hiyo nyumba ama katika ofisi yako ama katika biashara yako kwa ajili ya kufukuza Mambo mabaya ambayo yanakuzunguka katika biashara nyumbani kwako, ama katika kazi zako, katika ofisi pengine fulani fulani. Kwa hiyo tumia jina Shamkhahir. Shamkhahir lina mambo makubwa sana. Utakuwa umesema ya Aliyu ya Alimu, utakuwa umesema ya Aliyu ya Alimu, ya Aliyu ya Alimu, ya Aliyu ya Alimu. Utakuwa umesema kwa wakati mmoja kwa jina Shamkhahir. Shamkhahir. Tumia ndugu yangu kwa ajili ya kutokomeza mambo mabaya, mambo yanayokuzunguka, mambo yanayokutengenezea fitina na mabalaa katika ofisi ama fitna katika mambo yako ya kikazi ya utafutaji. Ndugu yangu, tumia jina hili la Balhati kwa kupata faida za aina mbalimbali. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.